Wacha tumchomoe macho ili akaweze kukufa. Bwana asifiwe. Wakamweka mahali ambapo ni katika jangwa, mahali ambapo katikati ya bahari kuna kakitu inakuanga pale, kuna kakitu inakuanga pale, kuna vile ambavyo inavyoitwa. Usimniambie vile ambavyo inaitwa hiyo kitu.
Nchi kavu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika bahari ikiwa inazunguka hivyo, kuna kitu inakuanga hapo, nchi kavu inakuanga hapo katikati ya bahari. Bwana asifiwe.
Amen.
Walimchukua Yohana wakamweka pale ili akaweze kukufa mahali pale. Bwana asifiwe. Lakini anasema ya kwamba nikayainua macho yangu, lakini kumbuka ya kwamba alikuwa ametobolewa macho. Hakuwa anaona, ni macho gani ilikuwa inaona? Ni macho ya roho. Mungu hakuwa amemaliza mission na Yohana, ndio maana hakupata wakati wa kukufa. Alisimama katika pengo na akaweza kuandika vitabu. Mungu wa Israeli apewe sifa. Mpe sifa Mungu wa Israeli. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Walichukua watumishi wa Mungu wakatia katika gereza ili wasije wakalihubiri neno la Bwana, lakini waliporudi wakapata wale ambao waliwekwa katika gereza hawako tena katika gereza, wametoka, wajui wametokeleza wapi. Wakajaribu kutafuta tafuta kama kuna shimo ambayo imetoka ili wakaweza kupitia hapo, kama kuna paa ambalo imetoka wakaweza kupitia hapo, lakini hawakupata evidence. Mpige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ninakuambia ya kwamba mpenda, wataacha kama wamekufungia, lakini watasikia mbali ya kwamba umepatikana katika hekalu la Bwana. Wataacha kama wamekukatakata, lakini watasikia mbali ya kwamba umeonekana na uko ukiwa unasonga. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wa baraka asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Wapenda Bwana asifiwe.
Amen.
Wapenda Bwana asifiwe. Ni nani aliye kama Mungu?
Amen.
Wakati ameanzisha misheni na wewe, kabla hajamalizana na wewe, hakuna yeyote anaweza kukusimamisha, hakuna yeyote anaweza kukurudisha na nyuma. Watasikia mbali ulikuwa mahali, watatafuta jinsi ya kukusimamisha, lakini haitawezekana. Watatafuta jinsi ya kukurudisha na nyuma, lakini haitawezekana. Watachukua kazi yako waivishe katika zile vitu zao, lakini watapata zimewaka moto, maana Mungu wetu ni moto na hawezi akazima. Piga Yesu makofi mazuri mpendwa, mpige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Waliacha wamewafungia kina Petro katika gereza, lakini mtu mmoja akakuja na mbali. Ninakwambia ya kwamba lazima mbali watazipata, ni lazima mbali watazipata za maisha yako. Waliacha wamekuacha nyuma, waliacha wamekukatakata na wakakuweka chini, lakini habari zitapatikana kwao, lakini habari zitapatikana kwao. Waliacha wamemaliza kazi yako, lakini habari zitawafikia. Ni lazima habari zitawafikia. Hapawezi pakukosekana mtu aliye na habari. Mpe Mungu makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima tukaweze kujiamini kama sisi ni wateule wa Bwana, na kuna mtu anaweza akakusimamisha wewe.
Mm. Mm-hmm.
Kama Mungu amekusimamisha katika pengo ni kwa ajili ya watu wake, mtu ni nani akaweza kusimamisha kile Mungu ameanzisha?
Amen.
Ni nani anaweza kurudisha nyuma yule ambaye Mungu amekuinua? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walionekana katika hekalu la Mungu wakifundisha kwa jina la Yesu, jina ambalo likatazwa, ile jina ambalo walikuwa wanafundisha nao, walionekana katika ikulu, hawakuonekana wakitembea, hawakuonekana wakipiga stori, hawakuonekana katika mahoteli makubwa, hawakuonekana pale katika ile makao ambayo ipendezi Mungu, walionekana katika ikulu. Ndio watakana neno la Bwana, ndio watakataa neno la Bwana, lakini watapata neno la Bwana linasonga na mbele, lile watapata watumishi wa Mungu wanainuliwa, ndio watapata watumishi wa Mungu watawapuuza watumishi wa Mungu, watawakana watumishi wa Mungu. Lakini Mungu ambaye ameanzisha kitu chema ndani yako, hakuna yeyote ambaye anaweza kukizima. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watatafuta evidence katika maisha yako. Wakati Mungu anakupigania na adui zako, wakati Mungu amesimama ili akaweza kukupigania na adui zako, hakuna evidence ambayo inapatikana, hakuna evidence ambayo inaonekana, haiwezi kupatikana evidence, maana ni Mungu anakupigania. Haleluya!
Amen.
Watakuchukua wakufungia kwa ile kanyumba yao, lakini kanyumba yao itawaka moto, kanyumba yao utapata imewaka moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana aliye pale ni Mungu mkuu, yule ambaye umebeba ni Mungu mkuu, na ni Mungu ambaye anatenda yale mwanadamu hawezi akayatenda. Haleluya!
Amen.
Walipoendea kina Petro, hawakuwachukua kwa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Walinyenyekea, waliwaomba. Haleluya! Watakudharau, lakini dakika ya mwisho watakuja kunyenyekea kwako. Watakuona wewe sio mtu, lakini dakika ya mwisho watakimbilia kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Watakuambia samahani, hatukuwa tunajua kama uko hivyo, hatukuwa tunajua kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Tunaomba tafadhali, tunaomba tafadhali. Lakini wakati ambapo walikuwa na kufungia katika gereza, hawakuwa na kuomba, walikuwa na kushika kwa nguvu, walikuwa na kusalilisha, walikuwa na kudharau, lakini wakati utakapofika watakuheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watanyenyekea kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Huyu mkuu, huyu kuhani mkuu alikusanya baraza kubwa. Bwana asifiwe. Asijue ya kwamba wale ambao wanakusanyisha baraka kubwa kubwa ili akaweze kuwaibisha hawako. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikusanya baraza kubwa ili akaweze kuita watumishi wa Mungu akawaibishe mbele ya ile baraza. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hawezi kubali ukaweze kuaibika. Mungu hawezi akakubali kama huwezi kuaibika. Bwana asifiwe. Aliposikia habari kwamba wale ambao walifungia katika gereza wamo tena katika gereza, aliachwa na mchangao. Neno la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Haleluya. Inasema ya kwamba twende 29. Matendo ya Mitume 5:29. Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Inakupasa kumtii Mungu peke yake, bali sio mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Inakupasa kutii sauti ya mwana ya Mungu, bali sio sauti ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Inapasa kutii njia za Mungu, bali njia za wanadamu. Haleluya. Petro akasimama na ujasiri. Bwana asifiwe. Wako wapi mapetro siku hizi, wapendwa? Tuko wapi mapetro siku hizi ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, ambao wako na ujasiri wanapoingia katika neno la Bwana, ambapo wako na ujasiri wanapolitangaza hili neno la Bwana? Akina Yohana wako wapo siku hizi? Bwana asifiwe. Akina Shadraka na Meshaki na Abednego wako hapa siku hizi, wapendwa? Ni lazima tukaweze kusimama katika pengo tunapolitangaza injili la Bwana. Usiwe na uoga, bali uwe na ujasiri wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Petro akasimama na watumishi wengine wakasema ya kwamba inatupasa kumtii Mungu peke yake, Mungu ambaye ndiye wa baba zetu, ambaye ninyi mlimtundika msalabani ili asije akatukomboa, ambaye nyinyi mlimtundika katika mti. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tu mashahidi wa neno hili, na ndio maana tunalitangaza neno hili, maana sisi ni mashahidi wake, sisi ni mashahidi wa Yesu, sisi ni mashahidi wake Mungu. Hatuwezi tukaogopa kitu, tunawakilisha mbingu wakati tuko katika dunia, na kama tunawakilisha mbingu, ni lazima tukayaseme ya mbingu. Hatufai kuyasema ya duniani, tunapaswa kusema ya mbingu, maana tunawakilisha mbingu. Haleluya.
Amen.
Tunawakilisha mbingu na sisi ni mashahidi wa Bwana. Hatufai kuogopa kwa kitu chochote. Tunafaa Simama katika pendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka ikafika wakati utupa katika tundu la simba kama Danieli, ukiwa umekumbatia huyo Yesu, ukiwa umekwama na Mungu, ukiwa umekwama na neno lake, usipate kutingika kamwe. Bwana asifiwe. Ikafika wakati utupa katika tanuru la moto, useme ya kwamba hata kama Mungu wangu ataniokoa, sitaabudu miungu ya dunia, sitatenda yale dunia ambayo inapenda, nitatenda yale Mungu ambayo anapenda. Yale Mungu ambayo anapenda, hayo ndio ambayo nitakayotenda, hata kama Mungu hataniokoa. Heri nikufe nikiwa ndani ya Yesu kuliko kufurahisha dunia. Haleluya. Mungu anatujalia wema. Bwana wako.